Wote hapa mimi nawaambia kabisa, wote hapa mnamwabudu Mungu kweli, lakini hamjui nguvu ya Mungu mliye naye. Tatizo. Tatizo. Unadhani hapo wewe huna imani? Imani unayo. Unadhani wewe una imani? Imani unayo. Unadhani wewe una imani? Wote hapa imani mnazo. Kitu kinachoitwa imani mnacho. Mnachokosa ni nini? Understanding of the faith you have. Kuielewa nguvu ya imani ulionayo. Wote hapa tunayo imani. Kwani hujui kama Mungu anaweza kuponya kiwete? Hujui? Unajua. Wewe hujui kama Mungu anaweza kuponya ukimwi? Hujui? Maana yake unajua kwamba Mungu anaweza kufanya hiki. Hiyo ni nini? Ni imani tayari. Kwa sababu hujaona ila unajua. Unajua kwa sababu gani? Umesikia ama umeona. Tunachokikosa ni nini? Sio imani. Imani tunayo. Tunachokikosa ni ufahamu wa nguvu ya imani tulionayo. Wewe hapo ulipo imani unayo na unajua kabisa Mungu ana uwezo, nikamuita hapa na akafanya mambo yakawa. Unajua. Hauhitaji mtu aje kuambie unajua Bwana anaweza kaponya ndoa. Unajua hata kabla sijakwambia unajua. Lakini mbona unaweza ukaona unateseka kwenye ndoa yako? Kwa sababu unakosa nini? Ufahamu wa nguvu ya nini? Ya imani. Mungu ana uwezo wa kuponya ugonjwa wowote. Wote tunajua hapa. Na tunajua kwa sababu tunaamini na tumeona pengine. Lakini tunakosa nini ili Mungu afanye kwetu? Yaani nguvu ya imani ulionayo, nguvu ya imani. Nguvu ya imani. Tofauti ya mtu anayetendewa na mtu ambaye hatendewi iko kwenye nini? Kwenye ufahamu juu ya nini? Ya imani kuhusu Mungu, yani nguvu ya imani kuhusu Mungu. Imani na nguvu gani? Kwa hiyo ufahamu jambo hili kwamba wote hapa tofauti yetu sisi na watu wanaopokea kutoka kwa Mungu sio kwamba sisi hatuna imani, tuna imani. Kwa sababu hata wokovu wenyewe umepokea kwa njia ya imani. Tumepokea wokovu kwa njia ya imani. Yaani ukimuuliza Pastor Daudi, umesha kumuona Mungu live face to face? Ni mfupi ni mrefu? Atakwambia hapana, lakini naamini Mungu yupo. So amempokea Mungu kwa njia ya imani. Na sisi tunamwamini Mungu kwa imani. Tunajua siku moja tunaenda mbinguni kwa imani. Tunajua siku moja Mungu atatuinua kwa imani. Tunajua Mungu atatubadilishia maisha siku moja tukawa na maisha bora kwa imani. Kwa kila kitu ni imani. Tunayo imani katika Mungu wetu, tunayo, wala hatuna tatizo, tunaamini. Yaani hata sasa hivi hata wakuminye vipi mpaka wakuue, wakwambie Mungu hawezi kitu, utawaambia no, ni uweni, tunajua Mungu anaweza kabisa, kwa sababu najua. Kwa hiyo tayari imani tunayo. Tunachokosa ni nini? Ni ufahamu wa nguvu ya imani. Yaani ukiuliza imani na nguvu gani, hatujui. Wewe waza hivi, Lazaro yupo kaburini, amekufa na siku ngapi? 4. Yuko kaburini, ameanza kunuka. Yesu anaenda pale anasema toeni jiwe. Hiyo ni imani. Toeni jiwe. Watu wanatoa jiwe. Alafu anasema Lazaro njoo nje. Wewe katika hali ya kawaida maiti inasikia. Lakini mtu anaita Lazaro njoo nje. Alafu unasikia, unaona kabisa mtu ananyanyuka kweli na sanda yake. Biblia inasema wakamfungua sanda. Maana yake sio alikohoa, sio ilikuwaje, wakamfungua sanda. Jamaa akapanda, maiti ikapanda. Hiyo ni nini? Nguvu ya imani. Sio imani, nguvu ya imani. Imani huja kwa kusikia. Unasikia nini? Neno la Mungu. So wewe mara ngapi umehubiriwa Mungu ana uwezo wa kubadilisha maisha? Mara ngapi? Si mara nyingi. Tumesikia, imani tunayo. Mungu ana uwezo wa kufanya mambo magumu yakawa mepesi. Tumesikia. Na kwa sababu tumesikia, imani imeumbika ndani yetu. Tunachokosa ni nini? Ni ufahamu wa nguvu ya imani. Nguvu ya imani. Nguvu ya imani. Sasa hivi hapa ukimpa mtoto mdogo mwambie asukume idondoke, atashindwa. Lakini mimi ukinipa nisukume hii, dakika chache nafanya tu po, iko kule. Kwa kuna nguvu fulani mimi ninayo naiachilia. Yule mtoto pengine anatamani hata kukidondosha, lakini nguvu hana. So nguvu ya imani ndio inafanya vitu vinakuwa. Na hii nguvu ya imani haiji kwa kusikia. Imani inakuja kwa kusikia, lakini nguvu ya imani haiji kwa kusikia. Nguvu ya imani inakuja kwa kujua, understanding, ufahamu. Ufahamu. Huu ufahamu unakujaje? Kwa kufundishwa. Kwa sababu ufahamu ni sawa na maarifa, kwa kufundishwa. So unapokuwa unafundishwa, Mungu ana uwezo wa kufanya hiki kikawa, unasajili huko. Kumbe Mungu ana uwezo wa kufanya hiki kikawa. Wow. Mathayo 17:20. Inasema hivi: Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, kwa maana amini nawaambieni, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Saa nyingine ukisoma Biblia, kwa mfano mimi muda mwingi nikisoma Biblia naona kabisa kwamba Mbona kama niko dunia, niko siko kwenye dunia inayotakiwa kuwa. Yaani naona kabisa hii dunia sio inatakiwa kuwa. Unajua unaweza ukawa na ari kubwa ya kumchambua Mungu kwa ukubwa, lakini kama kwenye dunia watu ambao ni wavuta bangi, wavuta sigara wa nini, na itakufa tu ile ari. So, hebu soma, hebu waza unasoma ile andiko anakuambia hivi, ngoja tusome tena. Angalieni vizuri. Kasio kama mnasomaje Biblia. Aka ka story kameanzia ngoja tuanzie 14. 17 14 Mathayo. Tuanzie 14 pale. Hapo unakutana na story ya jamaa mmoja ambaye ni mataifa. Ni mataifa, hajaokoka. Jamaa hajaokoka, lakini anajua watu ambao ni wanafunzi wa Yesu wanao uwezo wa kufanya miujiza kwa sababu anaye Yesu ndani yao. Huyu jamaa hajaokoka, ni mataifa kabisa. Lakini anaufahamu ndani yake kwamba mtu yote ambaye anaambatana na Yesu, huyu mtu anao uwezo wa kufanya mavitu ambayo sisi watu wa kawaida hatuwezi. Hebu waza, ni mataifa. Anajua kabisa kwamba watu ambao wamemwamini Yesu na wanaambatana na Yesu wanao uwezo wa kufanya vitu ambavyo sisi watu wa kawaida hatuwezi kufanya. So anamwendea Yesu hapa 14, historia yake inaanza pale. Anasema hivi, nao walipofikia mkutano, mtu mmoja akamjia, akapiga magoti akisema, Bwana, umrehemu mwanangu, kwa kuwa ana kifafa na huteswa vibaya, maana mara nyingi huanguka motoni na mara nyingi majini. Nikamleta kwa wanafunzi wako wasiweze kumponya. Kodi inaanzia hapa. Nikamleta kwa wanafunzi wako wasiweze kumponya. Kwa hiyo mzee huyu alikuwa anategemea na anajua na anaamini na ana ufahamu wa kutosha kwamba swala la kumponya mwanangu liko kwa hawa wanafunzi wa Yesu. So simuhitaji Yesu ili mwanangu apone, nahitaji wanafunzi wa Yesu, kwa sababu ambacho Yesu anaweza kukifanya ndicho ambacho wanafunzi watakifanya. So kuliko niende kwa bwana mkubwa, hao madogo ambao wanamfuata Yesu wana uwezo wa kufanya. Na hajasema ili wewe Yesu umponye, hajasema ili Mungu umponye, amesema wasiweze kumponya. So mataifa huyo wanajua sisi wanafunzi wa Yesu tuna uwezo wa kumponya mtu. Unamponya kwa nguvu gani? Ya Mungu iliyoko ndani yako na ufahamu wa Mungu ulioko ndani yako. Kwa hiyo mataifa huyo ana miguu miwili, mikono miwili, kichwa kimoja, macho mawili, pua moja, kila kitu sawa na wanafunzi wa Yesu. Lakini kuna kitu ambacho wanafunzi wa Yesu walitegemea wawe nacho ambacho yeye hana. So anaendea wanafunzi wa Yesu na mategemeo haya kwamba kuna kitu hawa wanacho ambacho mimi sina. Alikuwa na hayo mategemeo, alikuwa na hayo matarajio. Kastori kanaendelea. Bwana, wakati mwingine miujiza tunaikosa kwa sababu ya kukosa kanuni au namna ya kuiendea. Angalia jamaa amemwendea Yesu, alipofika alipiga magoti. Kupiga magoti ishara yake maana yake ni nini? Maana yake anatambua jamaa alichokibeba ni kikubwa kiasi kwamba hastahili hata kumsogelea. So anapiga magoti kama kuomba rehema hivi kwamba ni rehemu. Yaani hebu nipe kustahili. Najua pengine sifai lakini nipe kustahili. So akafika pale akapiga magoti. Hapigi magoti atubu dhambi. Anapiga tu magoti kwa ishara kwamba pengine unaweza kuwa na mambo mengi, pengine kama sistahili, lakini kwa sababu tu nimepata nafasi ya kuongea na wewe, mimi naomba tu nisikilize. Akapiga magoti. 14 anasema nao walipofikia mkutano, mtu mmoja akamjia. Akamjia nani? Yesu. Alafu akapiga magoti akisema, amesemaje? 15, Bwana umrehemu mwanangu, kwa kuwa ana kifafa na huteswa vibaya, maana mara nyingi huanguka motoni na mara nyingi majini. Nikamleta kwa wanafunzi wako wasiweze kumponya. Nikamleta kwa wanafunzi wako wasiweze kumponya. Hiyo point kwanza. Nikamleta kwa wanafunzi wako wasiweze kumponya. Manake Daudi, mtu anaweza kumleta mgonjwa, ukishindwa kumponya, huyu mataifa anatucheka. Na naona imeshindikanaje wewe mfuasi wa Yesu wewe? Imeshindikanaje kumponya huyu mtu? Nimemleta kwa wanafunzi wako wasiweze kumponya. Anaongea ni mataifa, hana Mungu. Kwa sababu angekuwa na Mungu asingepeleka kwa wanafunzi, angeomba. Lakini amempeleka kwa wanafunzi akijua hawa wana majibu. Sawa ambavyo kuna watu wanatafuta wakijua mimi na majibu. Na siku moja alikuwa anaongea hapa, kuna yule mama tulimwombea yule ambaye alikuwa haoni. Nikamwambia mama asipopona hapa, shida sio Mungu wala sio mama. Ni mimi na ninyi, hatuna nguvu ya Mungu. Tukubaliane na ukweli kabisa kwamba kwa nini wengine wamepona wewe hajapona? Maana yake kuna kiwango cha nguvu hatuna cha kuona ile tatizo. Ni ukweli. Kwa sababu huwezi kusema hivi Mungu hajamponya. Kama Mungu angekuwa hataki kumponya, Mungu angenisemesha kwa ndani kwamba huyu mwacheni, tunataka baki hivi hivi. Lakini kwa nini tunakuwa na nguvu, tunaomba, tunakuwa na imani, tunaomba, lakini kitu hakitokei? 17, unaona Yesu anavyokasirika hapa. Enyi kizazi kisichoamini kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hata lini? Nitachukuliana nanyi hata lini? Mleteni huku kwangu. Angalia sentence. Enyi kizazi kisichoamini, enyi kizazi Kilichopotoka. Nitakaa nanyi hata lini? Tafsiri yake ni nini? Kwa muda ambao nimekaa na ninyi, nategemea kuona mmebadilika, nategemea kuona mmekua. Kwa muda ambao nimefanya kazi na ninyi na nimewaonyesha vile tunafanya vitu, nategemea kuona mmepiga hatua kwenye eneo hili. Mbona mko vile vile? Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini. Hakiamini nini? Maana kuna kitu fulani hakiamini, kuna kitu fulani. Alafu anaongezea kilichopotoka. So ukishindwa kufanya vile Yesu amekuagiza, umepotoka. Nitakaa pamoja nanyi hata lini? Nitachukuliana nanyi hata lini? Manake nitavumiliana nanyi mpaka lini sasa? Alafu akasema mleteni kwangu. Cheki kilichotokea hapa. 18. Yesu akamkemea pepo, naye akamtoka yule kijana, akapona tangu saa ile. Kisha wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha, manake kwa siri. Baadaye Yesu ameshamaliza kumponya mgonjwa, Yesu amekaa mahali ametulia. Wakamwendea wakasema, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Sasa mimi sina wanafunzi kanisani kwangu. Sijawahi kupata mtu akija akaniambia, baba, nimeenda kumwombea mtu huko amekwama, hajapona. Sijapata, sijawahi kupata. Wewe unafanyagaje? Sijawahi kupata. Lakini unaona wanafunzi anamwendea jamaa, pamoja na kwamba Yesu ameyafokea. Unajua hapa Biblia imetueleza vitu vichache, lakini sio kwamba Yesu ameongea hivi tu. Yaani Yesu anasema tu, enyi kizazi kisichoamini, kilichopotoka, nitakaa nanyi hata lini? Mleteni kwangu. No, ameongea, yamemtoka ya moyoni, ametoa ya moyoni. Nawasaidia, nawafundisha, nawabeba kwenye mikutano, naenda na ninyi, mnaona vile nafanya, mnashindwaje kufanya kama vile? Shida ni nini? So Biblia haiwezi kueleza story zote, unaelezewa yale ya msingi. Hapo ushaelewa kwamba Yesu hapa alikasirika. Alafu mimi nimependa wanafunzi, pamoja na kwamba walikemewa, Yesu alikuwa mkali kwao, lakini bado alikuwa na tamanio la kutaka kujua tumekosea wapi, tumekwama wapi. Wakamwendea, wakamwambia, sisi mbona tumeshindwa kumtoa huyu pepo? 19. Kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha, wakasema, mbona sisi? Alafu kumbuka hajaenda mmoja, wameenda wote. Kwa maana yake nitegemea siku moja hata mniite mniambie, mzee, hivi unatakaje? Mbona mara nyingi tunakukwaza, unatakaje? Unataka tufanyeje ili mambo yaende vizuri? Niwaambie nataka 1 2 3 4. Sio mmoja mmoja, nataka wote. Siku moja mnanifuata. Mzee, leo tunataka tutuambie tunakukazaga wapi? Kusema na mavitu mengi. Yesu aliwahi kuongea kwenye kitabu cha Yohana 16 akasema na mavitu mengi ya kuambia lakini hamtaweza kuyabeba sasa. Kwa hiyo maana yake Yesu alikuwa na mavitu mengi lakini akiangalia wanafunzi wake. Alafu anayeongea hivyo ni kijana mdogo. Alafu anaongea na vijana wenzie. Kwa sababu hivi unajua kwenye wanafunzi wa Yesu aliyekuwa na mke ni mmoja tu tunayemwona kwenye Biblia. Alikuwa ni Petro peke yake. Maana wengine wote walikuwa wadogo, ni wadogo na yeye mwenyewe ni mdogo, lakini anawaambia nina mavitu fulani ambayo sidhani kama unaweza mkayabeba. Na mimi nina mavitu fulani ambayo nayajua, masiri fulani ambayo hata mke wangu siwezi kumwambia kwa sababu napima ufahamu wake kuhusu Mungu, napima utayari wake kuhusu Mungu. Kuna watu wasije mfumo kwamba maisha yako hivi. So ukimwambia no, kuna mfumo mwingine wa hivi. We andiko nalisoma, bisheni nanyi ombeni nanyi, ameandikiwa mbuzi. Hizi ndio siri mimi zinanifanya naishi mjini. Na kamata hiyo, bisheni nanyi mtafunguliwa. Nabisha wapi? Lazima nijue sehemu ya kubisha. Ombeni nanyi. Unaombaje? Iye wameandikiwa kuku. Ni sisi. Ni sisi tumeandikiwa. Wewe unadhani walikosa kazi wakaamua tu tuliandike tulijaze Biblia. Wamekosa kazi wakatuandikia tu umbea hapo. Yesu akawaambia, ngapi hiyo? 20. Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa maana amin nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hata uende kule, nao utaondoka, wala halita kwako neno lisilowezekana kwenu. Kama Biblia ni ya kwako, pigia hilo mstari neno halita kwako neno lisilowezekana kwenu. Hebu waza, Yesu amekuambia hakuna kitu ambacho utakitaka usikipate. Hakuna kitu ambacho utamani kukifanya ushindwe. Anasema imani kiasi cha nini? Cha punje ya mbegu ya haradali. Nani anafahamu mbegu ya mchicha? Mnafahamu mbegu ya mchicha? Mnafahamu? Wewe hivi kweli wewe unataka uniambie huna imani ya kiwango kile? Huna? Wewe huna? Tunayo. Mbegu ya mchicha si mnaijua? Hii ndio mfano wa mbegu ya haradali, ndio mfano wake. Punje ndogo kiasi kile kama kanukta twing. Sasa kweli unakosa imani mzee? Hamna, tunayo. So kumbe swala sio imani ambayo Yesu anazungumzia kwamba naamini, naamini. No, Yesu alikuwa anazungumzia unajua nini kuhusu hiyo imani? Unajua hiyo imani inaweza kufanya nini? Wewe unajua hiyo nguvu ya imani ulionayo ina uwezo wa kwenda mpaka wapi? So swala hapa sio imani, kwa sababu tunaamini, tena tunaamini zaidi ya nukta. Mimi binafsi naamini zaidi hata ya tofali la block, naamini. Lakini kuna muda vitu vinakwama. Kwa sababu nimewahi kuambiaga hapo kwamba Mungu hafanyi vitu kwa sababu tunaamini. Mungu anafanya vitu kulingana na ufahamu wako ulionao kwake yeye kwenye hilo eneo. Kwa mfano, unataka Mungu akupe hela, unamfahamuje kwenye hilo eneo la hela?
Ukiambia mzungumzie Mungu kwenye eneo la hela, una nini cha kuongea? Mimi Bwana mshukuru Bwana, biashara inaenda vizuri, Bwana anisaidia. Okay, unafahamu nini kuhusu Bwana kwenye biashara? Si ndio? Shuleni mwalimu analipa kulingana na somo analo fundisha. Wewe umeajiriwa ukafundisha hesabu, haya unafundisha civics, utalipwa? Kwa unafundishwa hicho. Kwa hiyo Mungu naye anataka umwambie kwenye eneo unalomhitaji unamjua kwa kiwango gani. So mimi namtaka Mungu kwenye eneo la uchumi. Je, ukiambiwa muelezee Mungu kwenye eneo la uchumi, unaenda mpaka wapi? Utaongea kwa dakika ngapi kwenye eneo tu la uchumi kumuelezea Mungu? Ndio Mungu anataka. Na ndio Mungu anakubariki hapo kwamba aise, kumbe unanijua. Kumbe kwenye eneo hilo unanijua kiasi hicho. Fresh nakupa. Unajua maana ya interview? Usaili. Unajua usaili? Maana yake unatakiwa upate kazi, ila wanataka wajue kwenye hiki unachokiombea kazi unakijua kwa kiwango gani, kwa wanakufanyia interview. Labda kwa mfano labda unaomba kazi ya kuwa mtu wa masoko. Kwa unaambiwa, unataka tukupe nafasi ya kuwa afisa masoko, ndio. Hebu tuelezee utakavyoshawishi watu wanunue bidhaa yetu. Kwani wanatafuta kujua miaka yako, degree yako, uwezo kwenye eneo hilo ambalo unaliombea kazi, si ndio? Yaani vitu simple. Vitu simple, vitu virahisi. Kwa unaulizwa, unataka nini? Nataka mnipe nafasi ya kufundisha. Kweli somo gani? Hesabu. Chukua topic hii hapa, wanafunzi wale pale, ubao ule pale, chaki ile pale, kafundishe. Wanachotaka kujua ni nini? Una uwezo gani kwenye hiki ambacho nataka tukupe kazi? Kwa Mungu naye unamwomba, Baba, katika jina la Yesu nakuja mbele zako e Bwana, tazama uchumi wangu, tazama maisha yangu jinsi yalivyo mabaya, hayafurahishi, uchumi wangu ni mbaya, sina fedha e Bwana, nakosa hata sadaka, na maombi mengine mengi watumishi tunaweza tukaomba. Mungu anasema good, safi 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 safi. Je, unanijua kwa kiwango gani kwenye eneo hilo la fedha? Oh Bwana, umesema niite nami nitakuitikia. Ndiyo, nimeshaitikia tayari. Nijuze unanijuaje kwenye eneo hilo sasa? Nataka nifanye sasa, lakini nataka nijue kwanza unanijua kwa kiwango gani kwenye eneo hilo. Mungu anakufanyia interview. Mungu anakufanyia usaili. Mungu anataka ajue kabla sijakufanyia unajua kwa kiwango gani uwezo wangu mimi juu ya hicho kitu unachoniomba. Amani ni wapayo mimi, si kama ulimwengu utoayo. Kwamba amani ulimwengu inaangalia una hela kwenye account safi na amani, ndoa yako iko fresh, una amani, watu wako wako fresh, una amani, biashara zinaenda fresh, una amani. Amani ya ulimwengu inapimwa na vitu, lakini amani atoyo Mungu haipimwi na vitu. Amani atoyo Mungu inapimwa na ufahamu. Yaani kwamba mimi namjua Mungu kwenye mlima huu atamvusha tu, hata kama siponivusha fresh. Wewe humjui Shadrach, Meshaki na Abednego, huwajui? Haujawasoma? Waliingia kwenye nini? Kwenye moto. Uliona wakilalamika pale? Walisema tunaamini. Anasema wanaambiwa msujudie Mungu Baali. Akasema no, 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 hatuwezi kumsujudia Mungu. Wakaambiwa tanuru ile pale mnaingia, akasema tuchukueni mtupeleke pale. Mungu wetu atatuokoa, na hata asipotuokoa hatuko tayari kusujudia sanamu. So, yani wana namna wanamjua Mungu wao kwamba anyway, Mungu kama akiruhusu tufe fresh na tufe, lakini tukiwa tuko na Mungu wetu. Wewe kajaribu kadogo tu. Bwana nimekuomba, umekawia. Hata nikienda kwa sangoma Bwana, unaelewa mwenyewe nimepambana. Nikienda kwa mganga Bwana, unajua kwako nimekuja, hujaniponya. Sio utaelewana. Hivi unajua mpaka sasa nimetoa kodi nyingi za muhimu sana. Yaani kwa mfano mimi mwenyewe nimejifunza kitu hapo. Mimi mwenyewe ninayefundisha nimejifunza kitu kimoja kwamba kumbe nikienda mbele za Mungu kuomba jambo, Mungu ana tabia kunifanyia interview. Hiyo ni point ya msingi sana. So kabla sijaenda kumuomba Mungu kitu, inabidi nirudi kwenye Biblia niangalie waliowahi kuomba kitu cha namna hii ni kina nani na waliombaje? Waliombaje? Kwa sababu Mungu na hata kuuliza, ila anataka tu mwambie kwamba Mungu, kwenye eneo hili ninalokuomba, I say mimi nakuamini kwamba una uwezo wa kufanya mpaka hapa. Najua unafanya mpaka hapa. So kabla hujaenda mbele za Mungu kupeleka hoja yako yoyote, Bwana Mungu, na ingia kwanza kwenye Biblia, tafuta Mungu kwenye eneo hili, mjue Mungu kwenye eneo hilo kwa ukubwa fulani angalau. Yesu akamwambia kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa maana ami nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje haradali, mtawaambia mlima huu ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halita kwako neno lisilowezekana kwenu. Kwa kumbe hapa jamaa Yesu anachotuambia hapa, au Yesu anachotaka tujue hapa ni kwamba mlima hamaanishi Kilimanjaro. Usikaanza kwenda pale Kilimanjaro au mlima Gairo au mlima Mount Luguru ukasema mlima hamia mlimba, hamia mlimba. Acha, utaibika mpaka Yesu arudi. Mlima hautatoka pale ukaenda mlimba milele, hautatoka ukaenda.
Halijaandikwa? Limeandikwa. Mlima Yesu alikuwa anazungumzia ukubwa wa madhoruba tunakutana kwenye maisha, ukubwa wa mavitu tunakutana kwenye maisha. Sometimes ndoa inakuwa mlima, biashara inakuwa mlima, maisha yanakuwa mlima, magonjwa yanakuwa mlima, mambo hayaendi. Huo ni nini? Ni mlima. Yesu anakuambia hivi, kuna muda ukisha kuwa na ufahamu wa kutosha na imani hiki kipunje kidogo cha mbegu kama ya mchicha hivi, unaweza kuambia mlima huu ng'oka ukatupwe kule au uende kule, mlima ukaondoka. So shida yetu sisi, point hii hapa. Shida yetu sisi tunamuelezea Mungu matatizo yetu, wakati Mungu anataka tuelezee matatizo yetu kuhusu. Wakati wewe Baba tazama biashara yangu ni mbaya, wewe ndivyo unavyoeleza. Unaona, unaomba. Mungu hataki hivyo. Mungu anataka uelezee biashara yako kuhusu Mungu. Mbona vitu vyepesi? Wakati unamuelezea Mungu kuhusu matatizo yako, Mungu anataka uelezee matatizo yako kuhusu nani? Kuhusu Mungu. Mbona kitu rahisi? Yaani matatizo yaambie wewe tatizo kansa, toka kwa jina la Yesu. Naye Mungu aweze kuondoa kansa ndani yako. Sio Bwana tazama hii kansa. Mungu anajua tayari ni mlima upo. Ndio maana nimekuambia una uwezo wa kuambia mlima huu ng'oka. Manake Mungu anajua mlima upo tayari. Mungu anajua kansa ipo tayari. Mungu anajua kukwama kupo tayari. Mungu anajua magonjwa yako tayari. Anajua. So ukimwelezea Mungu kuhusu magonjwa yako, Mungu nini asichokijua? Mungu anajua kila kitu, ila matatizo yako hayamjui Mungu wako. So unahamisha, umwelezee Mungu matatizo yako. Bwana tazama ndoa yangu. No, ielezee ndoa yako kuhusu Mungu wako, kwamba kwa sababu naye Mungu hii ndoa haitakufa. Kwa sababu naye Mungu hii biashara haitakufa. Kwa sababu naye Mungu siwezi kukwama hapa. So hapo unaelezea matatizo yako kuhusu Mungu uliye naye. Shida ya Wakristo wengi wanamuelezea Mungu matatizo yao. Hatumuelezi Mungu matatizo yetu, anayajua. Ndio maana amesema hivi, mlima utakuwa mbele yako, unatakiwa tu kiwango cha imani, kiwango cha imani, kiasi cha mbegu ya punje haradali, na unaweza kuambia tatizo hili ondoka, na tatizo likaondoka. Si ndio? Kosa la kwanza tayari hapo ulijue, wewe umekuwa ukimuelezea Mungu kuhusu, wakati Mungu anataka uelezee matatizo yako kuhusu. Kwenye jambo lolote ambalo unataka Mungu akutendee, Mungu anataka ajue unamjua kwa kiwango gani. So kiwango unachomjua Mungu kwenye hilo eneo ndicho ambacho utaelezea matatizo. So kwa mfano labda tuseme kuna kansa imekuja hapa. So au kuna kansa unayo wewe mwenyewe, au kuna tatizo unalo wewe mwenyewe. Humwambii Bwana tazama nina hali hii. No, Mungu anajua tayari. Mungu anaitwa omniscience. Omniscience maana yake ni Mungu ajuaye kila kitu, hakuna unachoweza kumficha. Mungu, kwa mfano sisi hapa hatuko jana, Mungu yuko jana. Sisi tuko leo, Mungu yuko leo na kesho yupo. Sisi tushaondoka 2012, Mungu bado yuko kule 2012. Hatujafika 2030, Mungu alishafika 2030. Mungu anayo mpaka, Mungu yupo mpaka mwisho wa dunia. Mungu yupo. Kwa hiyo huwezi kumtoa Mungu popote. So tatizo lolote unakuwa nalo, yeye analijua. So ule wakati ambao unapita kwenye uvuli wa bonde la mauti, Mungu sio kwamba hayupo, Mungu anakuona, yupo. So Mungu anataka uweze kufungua kinywa useme. Unasema nini? Unaeleza matatizo yako kuhusu Mungu unayemwamini na uwezo wake juu ya hayo matatizo. So mimi najua hali kama hii kuna mtu amekutana nayo, Mungu alimsaidia. Ndio ufahamu tunazungumzia. Baba, najua kwenye Biblia nimesoma habari zako, kuna mtu aitwaye Hana aliwahi kuomba mtoto akakosa, lakini Mungu alipokuja kwako ulimpa. Mimi najua Mungu una uwezo wa kuwapa watu watoto. Niambie Bwana, nakuja mbele zako siku ya leo, ndani yangu natamani kuwa na mtoto, lakini nimekwama sasa, sijapata mtoto. Katika njia za kibinadamu za kawaida imeshindikana. So tumaini langu sasa nalihamisha kwenye kanuni za kawaida za kimaisha, naleta kwako, kwa kuwa nimeona watu walioomba ukawapa watoto. So najua na wewe Mungu una uwezo kunipa na mimi mtoto, kama uliwatendea wale, nitendee na mimi Bwana. Hapo hujamuelezea Mungu tatizo, hapo umeelezea tatizo ukubwa wa Mungu wako, kwamba wewe tatizo, kuna watu walikuwa kama wewe, lakini Mungu wangu aliwahi kuwafanyia. So najua huyu Mungu ana uwezo wa kuondoa hili tatizo nilionalo, kwa sababu sio mimi wa kwanza. Mungu anasema unanijua, kumbe wewe unanijua. Mungu anakutendea. Haleluya. So imani sio kusema naamini, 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 naamini. Imani ni pamoja na kujikusanyia maarifa kwenye hicho kuhusu Mungu au kuhusu uwezo wa Mungu kwenye hicho kitu ambacho unamwamini nacho Mungu. Wangapi wanataka utajiri hapa? Obviously ni wote, hata usiponyoosha. Si ndio? Si unataka utajiri? Nitajie kifungu kimoja tu kinachozungumzia utajiri kwenye Biblia. Kimoja tu. Bwana, yaani mimi natamani Mungu anifanye niwe tajiri. Safi, jambo jema. Safi kabisa. Nitajie kifungu kimoja tu kinachozungumzia utajiri au kubarikiwa. Kimoja tu. Tunacho? Tunacho? Kama hatuna sema hatuna, kama huna sema sina. Tunacho? Mtu wa Mungu, una kifungu chochote kinachozungumzia utajiri? Haya.
Sasa hivi ukienda kwenye Kumbukumbu la Torati 8:18 unakuta na andiko, mimi ni Mungu nikupee nguvu ya kupata utajiri. Simple. So na mimi sio kama nilikuwa nimejipanga nikifika nitazungumzia hiki, acha nikariri. No, viko huku. Wewe nikienda kuomba, namwambia Mungu ulisema. So najua kwamba Mungu umeahidi una nguvu ya kunipa utajiri. So napokuja kuomba utajiri kwako sijakurupuka. Nimeona umesema mwenyewe kwamba wewe ndiye Mungu unipe nguvu mimi ya kupata utajiri. So napohitaji utajiri, siendi kwa mganga, nakuja kwako kudai nini? Nguvu. Sasa wewe hata andiko huna, lakini Bwana naomba uniinue. Akuinueje rafiki yangu? Ingekuwa Mungu anainua watu kirahisi rahisi, kila mtu angekuwa ameinuka. Mimi mwenyewe ningekuwa Mkristo mara tatu. Yaani singekuwa Mkristo tu kawaida. Yaani ningeokoka hapa Morogoro, ningeenda Arusha, ningeokoka tena, ningeenda Dar, ningeokoka tena. Ningekuwa na wokovu ngapi? Na bado ningeona sijanitosha, naenda Mwanza naokoka tena. Kwa sababu si ukiokoka unakuwa tajiri, si ukiokoka tunakuwa tajiri. Lakini ni kanuni mzee, huku hatufanikiwi kwa sababu tumeokoka, tunafanikiwa kwa sababu ya kanuni za kumjua Mungu. Ni kanuni tu. Hebu waza hivi ninavyokufundisha ndio vitu ambavyo mimi vinanisaidia na vinasaidia Wakristo wenzako kupenya. Lakini sio kufundisha hapa. Ibada ikiisha unafunga unaondoka, hufuatilii, huombi, utafuti. Alafu mbona mimi Mungu haniinui? Kwa hiyo tumeona kwenye Mathayo. Tunabaki kwenye eneo la imani hapo hapo. Tumeona kwenye Mathayo, Yesu hapa amesema kuna vitu viwili tukiwa navyo. Kuna kitu kimoja tukiwa nacho, hatutashindwa na jambo lolote. So hebu elewa hili neno hapa Yesu anaposema, wala halitakuweko neno, halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Hebu waza Yesu mwenyewe anakuambia, yani anayeongea hapa sio mama Mwajuma, sio Mwajuma ndala ndefu. No, anayeongea hapa sio mzee Rashidi. No, anayeongea hapa ni Baba, ni Yesu mwenyewe ambaye yeye ndio amekuja kutupa nguvu ya mamlaka ya kufanya vitu. Anasema mkiwa na imani angalau tu kidogo, chembe ya mbegu ya haradali, mna uwezo wa kuambia mlima huu ng'oka, na mlima ukang'oka na ukaondoka zake mlima. So anamaanisha nini hapa? Kwamba kumbe kuna kiwango cha imani ukiwa nacho na ufahamu ukiwa nao, kwa sababu nimekuambia imani sio kusema naamini. Imani ni ufahamu juu ya nguvu ya nini? Ya imani. So nguvu ya imani haiji kwa sababu tukusema naamini. Nguvu ya imani inakujaje? Kwa kukusanya taarifa za uwezo wa Mungu kwenye hilo jambo ambalo unamwamini nalo Mungu. So nataka nibariki kwenye uchumi, nataka niwe na uchumi mzuri kwa msaada wa Mungu. Sasa Mungu anafanyaga fanyagaje kwenye watu kubarikiwa kiuchumi? Naenda kwenye Biblia natafuta, ninavyotafuta na kusoma taarifa za watu zinanijengea nini? Imani namba moja. Lakini sasa nipa nini? Kufahamu. Ile ufahamu kwamba kuna mtu aliyekwenda kuomba Mungu akambariki, tayari imeniongezea. So nikisema Baba, katika jina la Yesu naomba uniinue ee Bwana. Na kuna picha na njia, kuna mtu mmoja anaitwa Ayubu, alikuwa amefanikiwa sana. Na nani alikuwa amefanikisha? Ni Mungu. So najua Mungu, mimi sio wa kwanza, nazo taarifa ndani yangu kwamba wewe unafanikisha watu. So imani sio kusema naamini. Imani sio kusema najua niliona fulani akitendewa. No, imani ni kufahamu uwezo wa Mungu alionao kwenye hilo jambo ambalo umemwamini kwalo. Hiyo ndio maana ya imani. Kwa hiyo hatufanikiwi sio kwa sababu tuna imani, tuna imani na ndio maana tunaomba. Baba naomba utende, Baba naomba utende. Tayari tunaamini. Tumekosa nini? Tumekosa kujua nguvu ya imani tulionayo. Nitakushangaza kitu. Do you know? Yesu huvita vitu ambavyo havipo kana kwamba vipo na vikawa. Msinisikize kishabiki, mnisikize na mnielewe. Imani Yesu alionayo ndio hiyo hiyo ambayo wewe unayo. Do you know? Yesu, yani imani ambayo Yesu anayo na akafanya miujiza yote, ndio hiyo hiyo ambayo na wewe unayo. Kitu ambacho mjui ni kwamba imani mnapewa. Do you think imani mnajitafutia? Imani haitengenezwi. Acha nikatengeneze kwanza imani nije mfanye muujiza. Imani haitengenezwi. You can never create faith. Faith cannot be created. Faith is given by God. So mara zote unapotaka kuwa na imani, hautengenezi ya kwako. Imani unapewa na Mungu, anakupa kiwango cha imani sawa sawa na kiwango cha ufahamu ulichonacho kuhusu yeye. Ni kitu ambacho nimekiongea kikubwa na chenyewe ambacho hamjakielewa. Mama, imani huo hutengenezi. Acha nikaba nitengeneze imani nikafanye muujiza. No, imani unapewa. Na unapewaje imani? Unapewa imani kulingana na kiwango cha ufahamu ulichonacho kwa huyo Mungu. Kwa Mungu ndo anakupimia. Mtumishi, umejuaje? Twende kwenye andiko hili hapa. Na Warumi 12:3. Kwa watu ambao walikuwa wanasema hivi, mimi sina imani, mimi sina imani. Ukweli ni kwamba imani hutengenezi. Uelewe, usahau. Imani hujitengenezei. Imani unapewa na Mungu, anakupimia. Kama vile anaweza kukupimia kilo 1, kilo 2, kilo 3, lakini anakupimia kulingana na ufahamu wako ulionao kwake. Kuna imani ambayo unaipokea siku ya kwanza unaokoka, hiyo ni nyingine. Kuna imani ambayo unaipokea unapozidi kufundishwa, hiyo ni nyingine. Na unapokuwa unafundishwa ule ufahamu ule, ndio Mungu anakumiminia imani.
Si ndio? Yaani ni sawa sawa nikupe mtihani ufanye alafu nikusaishie nikupe max. Sio kama umeelewa. So mtihani nakupa mimi, alafu wewe unafanya mtihani, alafu nakusaishia, alafu nasema kwa ufahamu huu ulionao nakupa 40 ya 100. So unaona eh? Nimeongea kitu kizuri mpaka mwenyewe nimefurahi. Kumbe nimeongea kakodi kazuri katamu. Nimekafurahia. Kwamba imani unapimiwa. Nani anakupimia imani? Ni Mungu anakupimia. Anakupimiaje? Baada ya kukupiga shule, ukamuonyesha vile umeielewa shule yake, anasema wewe nakupa 5%. Ndio maana unasema kwa jina la Yesu pepo toka, halitoki. Ameshapima ufahamu wako, akakupimia kiwango cha imani. Kwa hiyo kwenye kukemea pepo hapana. Lakini kwenye kushinda jaribu dogo dogo za majirani, si kukubiabia vinyama hapo jikoni wakakimbia. Mungu anajua hiyo unashinda. Kuna watu wengine wageni wakija nyumbani kwao muda wa kula wananuna. Mungu sasa anajua wewe una upendo, kwa anakuwekea kiwango ka imani kakupenda watu. Njui. So watu wakija, jamani kuleni, Bwana Yesu asifiwe, kuleni. Wanakula chote. Wakiondoka wamekula chote lakini wewe nimefurahi. Hiyo hulalamiki. Si ndio? Lakini jirani akimpiga jicho tu mume wako, uvumilie hiyo. Huyu jirani amenionaje? Kwa hiyo maana yake ana mpango na mume wangu, atanitambua. Baba, katika jina la Yesu, fire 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 fire, unatuma fire. Hey, mko tayari kusikia hiki kitu hapa? Yaani mimi hata usiponikubali, yaani tayari mimi najikubali mwenyewe kwamba kuna kitu nakupa. Yaani najikubali kama kuna kitu nakupa na kitakusaidia ukitaka kusaidika. Kwa maana kwa neema niliyopewa nawaambia kila mtu aliyeko kwenu asinie makuu ilivyompasa kunia. Kodi tayari hii hapa. Kwa hiyo wewe unasema Baba Mungu, nauita utajiri katika jina la Yesu. Nauita utajiri katika jina la Yesu. Mimi sio maskini katika jina la Yesu. Mimi sio mkia, mimi ni kichwa. Umeshaambiwa usinie makuu kuliko ikupasavyo kunia. Sasa Baba, nitajuaje kwamba napaswa kunia hivi? Kwa sababu Baba amekuambia usinie makuu kuliko yakupasavyo kunia. Mimi nitajuaje kwamba nisinie kuliko hapa? Nitajuaje? Kwa sababu ukiniambia unataka utajiri wa milioni wa kiasi gani? Nitasema kama wa GSM. Kama wa nani mwingine? Wa Mo Dewji. Nitatamka hivyo, si ndio? Kodi hii hapa, usinie makuu kuliko inavyokupasa kunia. Sasa nitajuaje kwamba hiki ndio mipaka yangu? Sema ufahamu. Sema ufahamu. Kwa akili ulizo nazo ndio zitakufanya ujue unie mpaka wapi. Akili kuhusu nani? Kuhusu Mungu, sio akili za shuleni. Kama ni akili mimi chuoni nipata GPA nzuri. Acha ujinga. Hapa nazungumzia Mungu, sizungumzie hesabu hapa za shuleni. Amen. Anasemaje? Kwa maana kwa neema niliyopewa nawaambia kila mtu aliyoko kwenu, maana yake aliyeokoka, si ndio? Asinie makuu kupita inavyompasa kunia, bali awe na nia ya kiasi kama Mungu alivyomgawia kila mtu kiasi cha
Imani.
So imani tunagawiwa. Imani hatujipi wenyewe. Imani tunagawiwa mzee. So ukienda meza Mungu, Baba katika jina la Yesu naomba unipe kuamini. Ni kweli unastahili kuomba. Ni kweli wewe unamwambia Baba naomba uniongezee imani. Tafsiri yake nini? Baba niongezee maarifa. Kwa sababu kiwango cha maarifa kikiwa kikubwa na kiwango cha imani kinakuwa kikubwa. Kiwango cha maarifa kikiwa kidogo na kiwango cha imani kinakuwa kidogo. Kiwango chako cha ufahamu kwenye hesabu ndicho kitaamua upate maksi ngapi. Kiwango chako kikubwa cha ufahamu kwenye hesabu ndio kitaamua upate A. Hallelujah. Hallelujah. So ni swala la juhudi, namna ambavyo unazidi kumjua Mungu. So ukisikia Mungu anaweza kuokoa, usishie hapo anaokoa nini huyu Mungu? Unaingia kwenye Biblia, aliokoa kina nani? Kuna watu waliingizwa kwenye tanuru la moto, Mungu hakuwaacha wakateketea. Mungu aliingia katikati yao, Mungu aliwatoa pale, Mungu aliwaokoa. Lakini kama hiyo haitoshi, kuna mtu anaitwa Danieli, naye aliingia kwenye tundu la simba, Mungu hakumwacha pale, Mungu alimuokoa. Kumbe huyu Mungu anao tabia ya kuokoa watu wake. Kumbe huyu Mungu anao tabia ya kuwatetea walio wake. Na mimi ni wa nani? Na mimi ni wa Mungu. Kuanzia leo ufahamu wangu fahamu hili kwamba Mungu anayo tabia ya kuokoa walio wake. Sitakwama. Ai! So unafahamu haya yanakaa kwenye akili yako. So unatembea unajua katika hali zozote yule Mungu aliyemwokoa Danieli anaweza akaniokoa na mimi. Yule Mungu aliyemwokoa Meshaki, Shadraka na Abednego hawezi kuacha nikakwama hapa. Ni baba yangu na mimi ni mwanae, na muamini kiwango ambacho sina mashaka. Hey! Hallelujah. Hivyo ndivyo inavyokuwa. So unavyozidi kumjua Mungu na ndivyo anavyozidi kujiachia kwako, anajifunua kwako, anakugawia kiwango cha. Kwa hiyo kumbe tumeteseka kwa muda mrefu kutaka Mungu atutendee mavitu. Leo Mungu anatufundisha kitu cha ajabu sana hapa kwamba wanangu, si kwamba sipendi kuwatendea, ila kiwango chenu cha imani ni kidogo. Kiwango cha imani kinapimwaje?
Nani anaweza kanijibu? Kiwango changu cha imani kinapimwaje? Uwezo wangu wa kufahamu kuhusu? Ndio jibu. Ndio jibu. Yaani maarifa. Yaani uwezo wa Mungu alionao kuhusiana na hiyo hali unayopitia. Kwa sababu kuna imani ya kumwombea mgonjwa. Kuna imani ya kuishi katika ndoa. Kuna imani ya kuishi katika wokovu. Hizi ni imani, yani ni imani na matawi. Imani sio kitu kimoja tu. Imani ya kuombea kiwete akapona sio imani ya kuishi na mkeo. Imani ya kuishi na mkeo sio imani ya kuombea Mungu akupe baraka. No. Kwa imani ni kitu kikubwa, kwa sababu imani inapimwa na ufahamu ulionao kuhusu Mungu kwenye hilo jambo. So naweza nikawa na ufahamu mkubwa kuhusu Mungu kwenye eneo la kuponya magonjwa, lakini ukileta kwenye eneo la kusamehe sina ufahamu huo kuhusu Mungu. Kwa hiyo maana yake nimepoya kwenye eneo hilo. So kwa hiyo kumbe hapo kuna kitu kingine mimi nimejifunza kizuri sana. Anasema hivi, kwa maana kwa neema niliyopewa nawaambia kila mtu aliyeko kwenu asinie makuu kupita ilivyompasa kunia. So wakati mwingine tumeenda mbele za Mungu na mania makubwa, lakini akipima kiwango chetu cha ufahamu ni kidogo. Nakumbuka kiwango kikubwa cha ufahamu kinatuambia kiwango kikubwa cha imani. Kiwango kidogo cha imani maana yake kiwango kidogo cha ufahamu. Ili niwe na imani kubwa natakiwa niongeze nini? Ufahamu. Ufahamu ni nini? Sema maarifa. Unajua kuendesha baiskeli? Kwa maana yake ni kwamba hata ukipewa usiku unaweza ukaendesha, si ndio? So kiwango chako cha ufahamu kuhusu baiskeli, yani maarifa ulionao kuhusu baiskeli, ndicho ambacho kitakufanya uendeshe vizuri kwa spidi. Lakini mtu ambaye ndo anajifunza hamwezi kwenda sawa. Na Mungu ni hivyo hivyo. Yaani kiwango chako unachomjua Mungu nacho ndio kinachofanya Mungu aone wewe unanifaa wewe kwenye safari yangu. Wewe unanifaa kwenye safari ya miujiza. Unanijua sana wewe. Twende. Ndio maana Ayubu anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo na mema atakapo kujia. So ukikosa amani maana yake umekosa kumjua Mungu. Na ukikosa kumjua Mungu maana yake umekosa kuwa na mema. Haleluya. Mjue sana Mungu ili uwe na amani. Kwa hiyo kumbe kiwango changu cha amani kinapimwa kwa mimi kumjua sana Mungu. Na mjuaje? Kwamba ni mweupe? No. Kwamba ni mweusi? No. Kwamba ni mnene, bonge, mfupi, mrefu? No. Namjuaje? Najua uwezo wake, najua matendo yake, najua namna ambavyo ana uwezo wa kuingilia mambo yaliyoshindikana na akayafanya kuwezekana. So najua, anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Amani yangu mimi haitokani na fedha, inatokana na kumjua sana Mungu. Ukishamjua sana Mungu, anasema ndipo na mema yatakapokujia. Kwa mema yamefungwa kwenye kumjua sana Mungu. Kwa hiyo kama unataka mema sana, usihangaike kutafuta mema, tafuta sana kumjua. Kama unataka kuishi maisha yenye amani na mema ya kujia, usiyatafute. Usihangaike kwenda kwa wapi na wapi na wapi. Mjue sana Mungu. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo na mema yatakapokujia. Hata hilo hujui linatoka wapi. Usinione hivi, ipo siku Mungu ataniinua. Anakuinua kwa lipi? Unafahamu? Una maarifa? Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo na mema atakapokujia. Haya, humjui sana Mungu. Na Mungu namjuaje? Niambieni kama kuna sehemu ya kwenda kumchunguza Mungu, nikamchunguze mimi mwenyewe. Mungu tunamchunguza kupitia neno lake. Unajua Biblia sio neno la Mungu lote, ila ndani ya Biblia kuna maneno ya Mungu. So naangalia Mungu aliyokufanyia kina gani. Hebu waza jambo hili. Jamani, hebu waza katika vitu katika hali ya kawaida. Bahari hii hapa. Bahari hii hapa, hamna njia. Wewe, hii sio hadithi, hata Muislamu anajua kwamba issue ni real, kwamba bahari ya Shamu hii hapa, wana wa Israeli hao hapa, Musa ni kiongozi, wamefika pale. Nyuma maadui wanakuja, kulia na kushoto ni milima, hamna njia, bahari iko mbele yao. Alafu Musa anamwambia Bwana, tazama tumefika hapa, kuna bahari mbele yetu, nyuma maadui wanakuja, kulia na kushoto ni milima, tunaenda wapi? Wakati naongea haya, kuna wana huku chini wanamwambia, si ungetuacha tukala matikiti. Hebu imagine washikaji wanawaza mpaka matikiti walioacha Misri. Matikiti watu wanataja na Biblia. Si ungetuacha tukala mpaka masufuria wanakumbuka. Masufuria yetu ya nyama, sio na hata watu wako utumwani wanafurahia maisha ya utumwani kwa sababu walikuwa wanakula matikiti. Mtu matango inatajwa kwenye Biblia. Nyie hamna matango, wenzenu wanataja mpaka matango, maana yake kuna namna walikuwa wanayaandaa wanaenjoy. Hautakiwi kumuelezea Mungu hali zako. Unatakiwa ufanyeje? Uzielezee hali zako kuhusu nani? Kuhusu Mungu. So Musa alichokosea, alimuelezea Mungu hali halisi aliyokutana nayo pale. Kama Mungu, bahari hapa, napitaje? Mungu akamwambia acha ujinga, usinilie mimi wewe. Hujasoma andiko? Anamwambia usinilie mimi, songeni mbele. Tunasongaje mbele kwenye bahari? No, nijueni mimi Mungu uwezo nilionao kwamba siwezi kuwatoa Misri mkaangamia baharini. Kanyageni maji twende. So wakapiga hatua ya kwanza, hatua ya pili, bahari ikagawanyika. Watu wakasonga. Sema amen.
Huyo ndiye Mungu tuliye naye. So kuna mambo hayaendi, usiogope. Si unajua Mungu uliye naye, si unajua uwezo wake? Yaingilia hayo mambo, ingia kwenye hayo mambo na Mungu uliye naye. Mungu anatokea katikati ya hayo mambo na yanakaa sawa. Unasubiri kila kitu kikae sawa? No. So usimwelezee Mungu hali. Ha, Baba Mungu tazama, bahari iko mbele yangu Bwana, sina namna nyingine. Ushaona mwenzako amefeli. Yaani ushaona maombi yake Mungu ameyakataa. Alafu na unatumia hayo hayo. Bwana tazama, biashara yangu ni mbaya. Haya, afanyaje? Badilisha biashara. Mungu aache kazi yake aje badilisha biashara yako wewe. Nguvu yake sasa imekupa. Wewe elezee hiyo biashara kuhusu uwezo wa nani? Wa Mungu wako. Kwa unaambia mimi kuna kipindi mtu mwingine nikiwaambia ni uchawi tu hapa. Tumeroga sana jamani, msituone hivi. Tumeroga sana. Sana tu. Uchawi tu wa kiroho huu. Tumeroga sana. Kuna shuhuda alikuwa anaambia kuhusu Lau huyo hapo, kwamba nampa simu ya, ananiambia katoe hela. Na hamna hela kwenye simu. Anatoa, anasema hamna kitu, anambia katoa hela. Na mwambia toa hela, nakuza nini? Imani yake. So anapiga miamala hapo, piga miamala mpaka ile inaingia, inatoka, analeta. So tayari ameona ni uchawi tumefanya. Ningesema uchawi watu wa Mungu ambao ni wadhaifu, msingi ningesema nabii alikuwa anaroga. No, nazungumzia uchawi wa kiroho. Sio kwa mganga. Amen. Amen. Leo kuwasimulia kwamba tulikuwa na safari moja kwenye mkutano, gari ikapasuka tairi moja, tulikuwa tunatumia tairi tatu, tuna taarifa. Wanaokuja mbele wanatupigia honi, nilikuwa nao kijana hapo. Hayo tumeyashuhudia. Sasa macho yangu mimi yameona uwezo wa Mungu kwenye kiasi hicho. Hivi kweli kwenye kajaribu kadogo nitaanza kuwa na wasiwasi? No. No. Ayubu 22:21. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Hebu waza. Yaani kodi imeishia tu hapo. Mjue sana Mungu. Yaani unajua sisi watu sisi tuna shida gani? Umeshaambiwa unataka mema. Usiende kwa nabii kuombewa. Unataka mema? Usiende hata kwa daktari. Unataka mema? Mjue sana Mungu. Ofa za kumjua sana Mungu ziko ngapi? Jamani, ofa unazopewa kwa kumjua sana Mungu zimeandikwa hapo. Hamjaziona? Kwa hiyo kuna ofa mbili ambazo ni bwerere, for free unapewa. Mbili, yani unapewa tu bure. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyo. So kumbe mema hatuyatafuti. No, Bwana naomba unitendee mema. No. Ndio maana mimi nasema kwenye Yakobo, hamjibii kwa sababu hamjui kuomba, na mkiomba mnaomba vibaya. Bwana naomba unitendee mema. Ameshakuambia cha kufanya ili mema yaje. Hebu waza, kipo hapo, miaka yote kipo hapo. Wangapi wameomba Bwana naomba unitendee mema? Si wengi. Naomba unitendee mema Bwana, natamani kuona mema yako kwenye maisha yangu. Mungu anakuambia wewe kijana, mimi sitoagi mema hivyo. Ili nikupe mema kuna kitu nimekuambia ufanye. Kitu gani? Nijue sana. Ukinijua sana kuna package nimekuwekea humo ndani. Package ya kwanza nakupa amani, package ya pili nakupa mema. So kwa hiyo mimi nikitaka mema namjua sana Mungu. Mimi jamani, level ya maisha nilionayo ndio level yangu ya ufahamu kwa sasa. Siwezi kupambana kina Mwamposa. Bwana, No, yule kuna kiwango cha kwake kikubwa, anamjua Mungu, anakula keki yake. Mimi ndio niko hapa nakula kakipande. So kama nataka keki nzima kama ya kwake, msipambane naye. Natakiwa nimjue sana nani? Mungu, ndipo na mema atakaponijia. Si mema, tuna amani na jaa ndani yangu. Sema amen. Kwa hiyo sitaki magonjwa, natakiwa nimjue sana Mungu. Magonjwa ni mema. Magonjwa ni mema. Kwa maana yake nikiona naumwa kuna mema sina. So nikaanza kufanyaje? Kumjua Mungu. Namjuaje Mungu? Kwenye eneo la magonjwa huyu Mungu ana uwezo gani? Sasa nafanyaje ili nijue? Naangalia walioponywa na Mungu kwenye Biblia. Wale nikisha wajua wananiongezea nini? Maarifa. Maarifa. So wakati mwingine mambo yakiwa magumu, maana yake sina mema. Si ndio? Nisiende kwenye magoti, Baba tazama, nateseka, sioni afya kabisa. No. Naingia kwenye Biblia, kwenye eneo linaloteseka nalo. Ni nani ambaye ameshakutana nalo kwenye Biblia Mungu akamsaidia? Kuna mtu mmoja alishakutana na hali kama yangu hii, Mungu akamsaidia, namsoma, nikimjua ameniongezea maarifa. So nimemjua Mungu kwenye kiwango fulani. So namwambia Baba, kuanzia sasa hivi najua hii hali haipaswi kunitesa tena, kwa kuwa najua Mungu ana uwezo wa kuiondoa. Unaishi maisha yako. Ghafla unashangaa Mungu ameiondoa mazima, inakuwa haipo tena. Hakuna mtu ambaye anaamini kuhusu kesho kwamba yani huhitaji kuamini kwamba kesho nitaamka naamini. Yani unalala tu afu asubuhi umeamka. Yani huhitaji kuamini. Hivi ili ufanye mguu hivi unahitaji kuamini. Kwa maana naamini nikipiga hatua itaenda. Unahitaji kuamini?
Wewe unapiga tu hatua, si ndio? So tayari tumeshapewa imani ya maisha. Yaani kama tayari Mungu ameshatupa imani ya maisha, maana yake ni kwamba huyu Mungu ametutengenezea mfumo mzuri. Sio nitumie sentence gani hapa? Niseme hivi. Imani haitengenezwi. Yaani huwezi kutengeneza imani. Acha nitengeneze imani nikafanye muujiza. No. Imani hutengenezi. Imani unapimiwa, unakirimiwa, unagawiwa, unamiminiwa. Nani anakumiminia? Ni Mungu. Anakumiminiaje? Baada ya kukuona vile unavyomfahamu, si ndio? Na ndio maana sasa kesho hauhitaji kuamini kuamka. Wewe unalala, unajua kabisa kesho nitaamka. Yaani unajua. Wala usemi Baba tazama ni asubuhi sasa, ndio nataka nipige hatua kushuka kitandani. Naamini Bwana nikiamka mguu utatembea. Ndivyo unavyoomba. Yaani unakurupuka tu, kuna wengine hata waombi, ameamka. Wewe fulani nimefagia. Ndio anaanzia hiyo sentence. Hata Mungu nakushukuru hakuna. Yaani mtu anaamka tu pa, je, baba fulani hela ya mezani, hela ya msosi. Hajamshukuru hata Mungu hapo. Unahitaji kuamini Mungu kwenye hayo ya kuamka. Kwa hiyo imani kwamba Jumapili tutaikuta, hatuitengenezi sisi. Ipo tu kwamba mimi nikitoka hapa naenda kwenye shughuli zangu. Usiku nalala, asubuhi naamka. Usiku tena Jumapili ikifika nakuja. Ndio maana niwaambiaga kesho haijawahi kufika, kwa sababu kesho ya jana ndio leo. Na kesho tukishafika kesho itakuwa lini? Leo. Kwa hiyo kesho haijawahi kufika. So tunaishi bila, yani tunaishi kwa imani ambayo tumepewa na Mungu. Hii amemwekea kila mtu, mtenda dhambi msafi anayo. Mtu anaenda kuvunja anaiba na anafanikiwa. Alafu anasema acha ile nilivyoiba, vikisha nitaiba tena. Yaani mpaka ana imani mpaka ya kesho kutwa kuiba tena anayo. Sitaiba tena wiki hii kwa sababu nimeiba sana. Nimeiba kitu kikubwa na kula kwanza hiki kikisha nitaiba tena wiki ijayo. Tayari ana imani yake anayo. So imani ya maisha hatujitengenezei. Kwa sababu hiyo imani hatuyumbi sisi, badala yake tunapimiwa imani. Si ni sawa? So kila mtu anagawiwa imani na Mungu kulingana na ufahamu alionao. Ndio maana akasema usinie makuu. Bwana, mimi nataka niwe tajiri kama fulani. Ah, sawa, hamna shida. Wewe una akili ya biashara? Sina bwana, lakini unaweza yote. Kwa hiyo haja kufanya biashara kwa sababu anaweza yote. Ameshakwambia nitakufundisha, nitakuongoza na nitakuonyesha njia utakayoiendea. Huko jicho langu likutazama. So anayefanya ni nani? Ni wewe. Kazi yake anakutazama, anakushauri na anakufundisha njia ya kuiendea. Sasa Bwana, nataka niwe tajiri. Safi. Niko nataka kufanya wewe tajiri. Ufahamu unao? Sina Bwana. Wewe unaweza yote. Kwa mimi sijafanya biashara. Unajua lokole wengi mmewezeshwa ujinga ujinga fulani kwamba yani Mungu anafanya kila kitu. Bwana, najua Bwana anatengeneza njia. Anatengeneza njia kwa ajili. Kuna wale dada wanapakaga makeup nini nini, wanapaka vitu huko mdomoni. Kwa hiyo najua Bwana anatengeneza njia. Oh, shababa baba baba baba. Shababa nini, tulia. Oh Bwana, oh yes, oh yes nini? Oh yes nini? Hamna uwepo wala nini? Hamna uwepo wala nini? Mtu anasha kariri zake amemwona mtu fulani amesema oh yes akapenda eti oh Bwana, oh haleluya Jehovah Jireh. Muulize Jehovah Jireh ni nani? Ana uwezo gani? Hajui chochote. Uje kusikia mtu akisema Jehovah Jireh, uje kusikia? Haya, Jehovah Jireh ni nini? Hatujui, yaani tunaomba bila kujua vitu. Mungu wa amani. Haya, Mungu wa amani. Safi. Huyo amani yuko wapi? Mungu wa amani. Kwa nini asiwe Mungu wa deni? Mungu atoae amani, si ndio? Unajua hiyo amani anaitoaje? Hujui. Mjue sana Mungu. Asimalizie sana. Ndivyo na mema yatakavyokujia. Sema amen. Sema amen. Kwa hiyo imani ya maisha ulionao hutengenezi wewe. Hiyo ni automatic Mungu amekupa tayari, si ndio? Kwa hiyo imani inakujaje? Imani huja kwa kusikia. Yaani imani inakuja kwa kusikia. Unapokuwa unasikia neno la Mungu, imani inakuja. Kwa mfano nikwambia hivi, ase ugonjwa ulionao utapona. Si umeshasikia eh? Kwa Mungu aliyekumponya mtu mwenye ugonjwa kama wa kwako, kwa wewe Mungu atakuponya. Yaani ukishasikia tu neno linatengeneza nini? Imani huku ndani kwamba kumbe kuna watu Mungu ashawaponyaga, kwa na mimi Mungu ataniponya. So imani huja kwa kusikia. Kwa kusikia nini? Kwa kusikia neno la Kristo. Warumi 10.